Ungependa uitwe msanii au uitwe mwanamuziki?
Mimi napenda niitwe mwanamuziki. Sanaa ni neno pana sana. Kulizungumzia tunaweza tukamaliza hata vipindi 5 6, kwa sababu wengi tulio wengi wetu hatuelewi maana ya neno sanaa na thamani yake. Utasikia si wanamuziki tunaitwa huyo msanii huyo, kwamba si watu wa ovyo ovyo. Kumbe huyo msanii mwenyewe ni mtu mmoja mkubwa sana aliyejenga ramani ya nyumba, huyo ni msanii. Aliyetengeneza simu, muundo wa simu, huyo ni msanii. Aliyetengeneza vikombe unavyokunywa wewe chai, huyo ni msanii. Mimi napenda niitwe mwanamuziki na sipendi niitwe msanii, kwa sababu sanaa, msanii watu wanamchukulia mtu wa ovyo ovyo. Sasa mimi sio mtu wa ovyo ovyo. Kwa hiyo wasipendi niitwe mwanamuziki, kuitwa msanii kwa sababu hiyo niliyokuambia.
Kwa wanamuziki kama wa Bongo Flava ambao tunaambiwa ni wengi wao hawajui kutumia vyombo, na nyewe ni tofauti kidogo. Wengi wenu mnajua kutumia na vyombo na nini. Watu wanasema ndio kinachowatofautisha msanii na mwanamuziki. Kwa hiyo Bongo Flava tunahitaji tuwaite wanamuziki au tuwaite wasanii?
Wale wasanii tu. Wasanii tu, lakini sasa hivi nawashukuru wengi wao wanajifunza. Na mimi pia niwashauri nyie vijana wa Bongo Flava, njooni sisi kabla pia tuweka kwenye uso wa dunia, tuje tumipe miiko ya muziki, na pia mje mjifundishe vyombo. Kwa mfano kama mimi hapa binafsi, mimi napiga vyombo vyote unavyovijua wewe vinavyohusika kwenye muziki. Kwa hiyo njoo nitakufundisha bure, kwa sababu mimi nafundisha bure, sichaji hata shilingi 10.
Hasara yao ni wanaipata wapi? Kwa sababu tunaona bado wanapata show nyingi sana mpaka za nje ya nchi, japokuwa hawajui kutumia vyombo. Yaani hebu waeleze faida yao na hasara ya kutokujua kutumia vyombo.
Ndio maana miziki yao haishi na wanapata show za nje, kwa sababu nyinyi vyombo vya habari mnaopromote sana. Mimi hapo nilipokuwa nimetangazwa tangazwa, na mimi nimekwenda nje. Mimi nishaenda Ujerumani, nishaenda Uholanzi, nishaenda Marekani, lakini baada ya kutangazwa. Baada ya kutangazwa. Ya, kwa hiyo ukitangazwa biashara yoyote, mfano hai, kuna kinywaji kimoja si vizuri kukitaja. Kimeundwa mwaka 1888, lakini mpaka leo hii kinatangazwa. Kinywaji baridi kimeundwa mwaka 1888, chukua hiyo, mpaka leo hii kinatangazwa. Kwa hiyo matangazo ni kitu kimoja muhimu sana katika biashara yoyote ile, iwe muziki, iwe unauza nyanya, iwe unauza chipsi. Wewe jenga banda lako zuri la chipsi, alafu lifanyie promo, utaona wateja hivi. Yeah.
Wasanii pia wanaelezwa kwamba ni watu ambao hawaishi muda mrefu kwenye mahusiano yao. Wewe na mke wako mna muda gani mpaka sasa hivi?
Mimi na mke wangu sasa tunatimiza miaka 27. Lakini sababu inayotufanya tuishi muda mrefu ni mambo matatu tu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, chukua hayo: samahani, pole na asante. Haya mambo ni mambo muhimu sana ambayo yanadumisha mahusiano. Samahani neno dogo sana duniani, lakini lina thamani mbele ya Mungu. Wenzangu leo minawaambia musikie, unapomkosea mkeo muombe msamaha, unapomkosea mumeo mtake radhi, unapomkosea mwenzio mwambie samahani. Samahani napunguza machungu moyoni, samahani napunguza hasira rohoni. Nasra wewe kweli nakwambia.
Hatari. Tuunganishie hapo hapo na Chechemea, kibao ambacho ulikiimba baada ya kuzushiwa kwamba umekufa.
Ndio
Hebu tuunganishie nayo hiyo.
watu wengine walisema maneno mabaya, na wengine wakatangaza nimeaga dunia, na sanduku la gharama walinichongea kwa mapenzi yake Jalali. Leo nachechemea, mbona mnanisakama na maneno mie, lipi nililowakosea?
Na Chechemea.
Kama kipaji kanipa Mungu, mie mnanionea bure. Kama ni deni semeni niwalipe leo, ili mambo Mambo yaishe na chechemea.
Mimi ni mmoja wa mashabiki wa sauti yako.
Ndio
Sauti yako unaitunzaje? Yaani tangu kipindi hicho tunaisikia mpaka leo iko vile vile.
kwenye muziki kuna miko, ndio maana nawaomba vijana waje niwape miko hii waijue. Miko kwanza, kuna vyakula unatakiwa ukiwa mwimbaji usile, kwa mfano ubwabwa ambao ndio chakula kizuri sana, unatakiwa usile katika kutunza sauti. Vinywaji baridi usinywe, sigareti usivute, ulale sana, jigijigi upunguze, isiwe nyingi mno. Hivyo ni vitu ambavyo vinaathiri sauti. Ndimu, vitu vyote vichachu vichachu usile, vinapunguza sauti, vinapunguza wewe kukaa na sauti yako muda mrefu sana. Lakini pia thamani yako vile utakavyojiweka, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaitunza sauti yako. Sasa mimi naitunza sauti yangu kwa sababu ndio jembe langu. Kuna kipindi niliumwa koo miezi 8, nililia sana. Nililia sana. Nimepona koo juzi juzi tu. Na kutoka kupona koo napata tatizo la mguu. Yeah.
Tatizo la ni nini?
Nimekwenda kwa madaktari wakaniambia nina vidonda vya tumbo. Lakini cha kushangaza nikipima vile vidonda vya tumbo havionekani. Kwa hiyo madaktari wakaambia wewe una dalili zote za vidonda vya tumbo, kula dawa za vidonda matumbo. Nikala dawa za vidonda vya tumbo, hili tatizo halikutoka. Nikala dawa za asili, hili tatizo halikutoka. Nikafanya dua, basi nikajikuta mpaka leo mimi kilichoniponya kusema ule ukweli sikijui, lakini nimepona, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimetoka kupona hilo tatizo, siku mbili tatu ndo napata tatizo hili la mguu.